Karibuni sana, tunaendelea na tulipoishia. Na kabla ya kuendelea niseme mambo machache kwamba lengo la kuanzisha masomo haya au mafunzo haya ilikuwa ni shauku yangu ni kuona kila mtu anapata nafasi ya kujifunza. Kuna wale wanatamani sana kujifunza lakini wamekosa sehemu sahihi ambako wanaweza wakapata maarifa au wanaweza wakajifunza hichi kitu ambacho tunajifunza. Kwa hiyo nikaona nitumie fursa hii kuwafikia wale ambao kuna namna wanatamani sana kujifunza lakini wamekosa mahali sahihi pa kujifunza. Lakini pia jambo jingine ni kwamba kuna watu wana vitu lakini tu wamekwama mahali, wameshindwa kupiga hatua kidogo kwa sababu kuna vitu wamekosa maelekezo. Nikatamani pia iwe hivyo. Kwa hiyo sasa inawezekana hii ni sehemu sahihi sana ambayo unaweza kupata vitu vingi. Lengo mimi sio kuwafundisha wanaojua, maana hata mimi mwenyewe nikijiweka kwenye viwango vya wanaojua siko huko. Kwa hiyo lengo ni kuwasaidia wanaotamani kujifunza kama mimi ambavyo nina shauku ya kujifunza. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, hakikisha kama haya masomo yanakusaidia una share na kwa mwingine. Yaani maana tuko wengi ambao tunatamani kujifunza lakini watu wameshindwa tu kupata sehemu sahihi ambao wanaweza kujifunza. Kwa hiyo unaweza ukashare na mwingine. Lakini ukiona pia maana naweza nikafundisha lakini sitafundisha vitu vyote huku. Hata muda mchache utakuwa unitoshi. Kwa hiyo ukiona pia unatamani kujifunza zaidi, namba zangu zitakuwa zinapita hapo chini, utani DM. Then kwa kupitia hizo namba mimi tutawasiliana. Alafu hakikisha umesubscribe. Hilo ndio jambo la msingi sana. Hakikisha umesubscribe, umelike, una share, unaacha comment. Lengo ni kwamba tuendelee kuboresha hichi kitu ambacho tunakifanya ili kikawe kizuri zaidi. Somo la mwisho tuliishia kwenye habari ya kutengeneza groove. Kama nakumbuka vizuri tuliishia kwenye habari ya kutengeneza groove. Kuna kitu nimekipiga hapo mwanzoni. Leo sasa tutahakikisha kwamba mpaka kipindi kinaisha na wewe hicho kitu umeweza kukipiga na umejua namna gani ambavyo tunaweza tukakipiga. Kwa kukumbusha, nilisema tuna namna nyingi sana ambazo tunaweza tukazitumia wakati tunataka kutengeneza grooves. Ziko namna nyingi sana sana sana. Kwa hiyo mimi najaribu kuelekeza baadhi ya hizo. Kwa hiyo ukiona mojawapo imekufaa unaweza ukaitumia, ukiona haijakufaa basi unaweza ukaachana nayo. Leo natamani tujifunze namna nyingine ambayo tunaweza tukatengeneza grooves kwa kutumia octaves. Napozungumzia octave, octave kwa mfano, ngoja nielezee kwa vitendo. Maybe niko kwenye key D ambayo major scale yake ni 1 2 3 4 5 6 7 back to 1. D. Sasa nikiwa kwenye D, ukiangalia kuna do, do re mi fa sol la ti do. Kwa kuna do, kuna do. 1 1. Ukiangalia hapa utakuta hii moja iko kwenye low pitch, utakuta hii nyingine iko kwenye high pitch. Unapozungumzia octave kwamba zote ni 1, hii ni 1 na hii hapa ni 1. 1 1 1 1. Lakini utagundua moja iko kwenye low pitch, nyingine iko kwenye high pitch. Unapozungumzia octave kuna kwa hii ni octave, low octave, high octave. Kwa angalia, inaweza kawa hata kwenye ile major scale inaweza kawa 1 2 3 4 5 6 7 back to 1. Kwa unapozungumzia octave ndio hicho kitu nakimaanisha kwamba low octave, high octave zote inakuwa ni kitu kile kile, ila moja inakuwa kwenye pitch ya juu, nyingine inakuwa kwenye pitch ya chini, au nyingine inakuwa kwenye octave ya juu, nyingine inakuwa kwenye octave ya chini. Unapozungumzia octave ya juu, maana hata mtu hapo ukimuuliza hebu nionyeshe uzi wa juu hapa, atakwambia huu. Unapozungumzia juu ni hii. Kwa kadri inavyozidi kuwa nyembamba ndivyo inavyozidi kwenda juu. Kwa kadri inavyozidi kuwa nene ndivyo inavyozidi kuwa chini. Kwa hiyo angalia, kwa mfano hapa naweza E octave ya juu, ya katikati, ya chini. Kwa wale wenye gitaa la nyuzi tano. Kwa hiyo nadhani hapo tumeelewana sasa. Sasa naweza nikatumiaje octave form groove?
Maybe let's say tumetolea mfano, tuko kwenye key D, kumbuka leo key yetu tunayotumia ni D. Mfano, tumetembea nawe toka mwanzo uko pamoja nasi. I'm sorry, sio mwimbaji, nawaelekeza tu. Kwa hiyo hiyo inatoka 1, tumetembea, then 4, toka mwanzo uko back to 1 nasi. Hapa tulipo ni kwa nguvu za asante Elohim. Kwa sasa kutoka hapo sasa naweza nikaform groove. Tunatoka 1, tumetembea kwenda 4. Naweza nikatumia octave hapo, nitakuonyesha namna ambavyo nitatumia. Nikitoka 4 kwenda 5, toka mwanzo uko back to 1. Unaweza nikafanya hivi, tumetembea, angalia. Kuna pita 3 kwenda 4. Kwa tumetembea nawe. Sasa ili nisitoke tu 1 3 4, natumia octave, natoka 1 4 1, alafu nakuja 3, inakuwa 3 3 4 3. Kama tunakumbuka 1 ni tuko kwenye key D, alafu 3 ni F sharp, kutoka F sharp F sharp. Kwa tumetembea toka mwa nikiwa 4 alafu 5, nikienda 5 napiga 5 mpaka 7. Kwa hiyo nikitoka 1 naenda 1 5. Sasa kuna kitu nilikuwa napiga pale mwanzoni ambacho nilichokuwa nakifanya ni kwamba natumia hizi octave. Najua concept ya octave umeshanielewa. Natumia hizi octave lakini katikati yake na add passing notes. Yaani ambazo zinanisaidia kwamba nikitoka tume na labda muone hicho kitu natoka 1 3. Hapo katikati napiga. Na kwa hiyo napiga hii inakuwa 1 2 1 7 6 3 4. Kwa 1 3 zote ni octave. 1 1 3 3 alafu 1 1 2 1 7 6 3 alafu 4 4 6 6, kwa inakuwa 4 4 alafu kwa 1 na 3 alafu 4 na 6 alafu 5 na 7 alafu 1. Kwa kuna kitu nitakuja kukuelekeza kwenye somo linalofuata ambacho kinaendana na hii concept. Nitakuja kukuelekeza hicho kitu. Kwa nini 1 3 4 6 5 7 back to 1. Kwa tunaendelea na ile groove yetu kwenda kwa 1 au inakuwa hii inakuwa tu ambayo inakuwa ni 4, nashika 4 lakini naipiga 4 na 5. Napiga tu mara moja, navuta tu uzi mara moja. 4 alafu napiga kwa inakuwa 4 5 4 3 2 alafu 5 7, ambapo hizi napiga ni octave 5 5 7 7 Back to 1. Kwa inakuwa 1 1 3 3 alafu 4 6 5 7 back to 1. Kwa nikipiga full inakuwa. Kwa sasa kwenye octave hapa hapa una namna nyingi sana za kuweza kutengeneza groove. Nimeanzia mimi, lakini naweza nikafanya hivi. Angalia, nilikuwa napiga, nilikuwa nikimaliza natumia uzi wa juu kuvuta mpaka 3. Kwa sasa natumia uzi wa chini badala ya kupiga napiga, angalia, alafu nauvuta huu wa chini mpaka 3. Unapiga back to 1. Kwa hiyo nafikiri mpaka hapo umepata kitu. In case ikatokea kuna mahali haijakaa sawa, unaona kuna changamoto, wewe tuma tu message afu tutaona namna gani ambayo tunaweza tukakusaidia. Cha msingi usisahau kulike, kusubscribe, share kwa watu wengi, share as you can. Lakini pia comment yako ni ya muhimu sana. Karibu karibu, na Mungu akubariki.